Ya, ngoja tuangalie baadhi ya editing hapa kupitia InShot. Kwa mfano clip ndo hii hapa.
Mwanadamu utakapotumia njia za aina mbalimbali.
Sasa hii hapa clip ina sauti iko chini. Kwa hiyo tunasogea hapa mbele. Hapa mbele kuna vitu vingi hapa vya kueditia, lakini kuna tunaiona hapa volume. Volume iko 100%, tunaongeza mpaka mwisho mpaka 200 kwa sababu clip yetu tumeshoot ikiwa na sauti ya chini.
Na njia ambayo
Tukisha play
Mungu alitaka uitumie, unafanya kazi mwenyewe.
hapo sauti inakuwa imeshaongezeka. Kwa hiyo kama ni clip labda umeidownload sehemu au either umeitengeneza mwenyewe iko na sauti chini, basi unakuja hapo na adjust unajaza mpaka mwisho. Lakini kama ni clip ilikuwa umeidownload labda alisha edit na sauti iko juu, ukaongeza tena mpaka volume 200, mwisho wa siku inaweza ikaharibika ikawa na makelele fulani. Kwa hiyo clip yote ambayo inakuwa umeshoot iko chini, unaongezea hapo sauti inakuwa juu. Lakini pia jambo la pili tunakuja ku add sasa hiyo clip ambayo tunataka iwe juu ya clip ambayo umeitengeneza. Tunakuja kama kawaida hapa kwenye sehemu ya pip, tunaingia. Tukishaingia labda tuchukue hata hii hapa.
Mume wako asipotulizwa na Mungu, tamaa
Sasa hii clip hapo inaongea alafu na mtu anaongea. Cha msingi hapo unakuja kama kawaida sehemu ya volume. Unaigusa kwanza clip unayotaka kupunguza volume, unaingia sehemu ya volume, unaishusha mpaka mwisho.
zitaondoka.
Baada ya hapo
Na unajua tamaa
inakuwa haina sauti. Lakini pia sehemu nyingine kuna sehemu ya kubadilisha umbo, isikae tu pembe nne hivyo, unaweza ukaigusa, ukaja hapo mbele kidogo pameandikwa mask. Ukiingia hapa itakuletea maumbo mbalimbali ya kutengenezea. Either ikakaa kwa mfumo kama huu mduara au ikakaa mfumo kama huu ambao mzee anapenda kutumia hivi, alafu clip yako ikakaa hapo kando.
kama tamaa haikai kwenye viuno, tamaa haikai maeneo fulani, tamaa inakuwa kwenye ufahamu.
Ya, kwa hiyo imekaa kwa umbo kama hilo, lakini yako maumbo mengi kutokana na vile namna utakavyokuwa umetaka mwenyewe ikae kutokana na ule muonekano utakaokuwa umekaa vizuri. Ya, najua hapo nakuwa imekaa vizuri. Kwa hiyo sehemu ya kuchange umbo ni sehemu ya mask, lakini pia kwa nyuma hapa ndo sehemu pa kupunguzia sauti juu ya clip unayotaka kuitengeneza. Kama kuna jambo lingine basi unaweza kauliza niongezee. Nimemaliza kushoot, nimesahau kuelekeza sehemu ya kuwekea sound. Sound unakia sehemu ya audio hapa mwanzoni kabisa. Ukiingia hapa unaingia sehemu ya music. Ukishaingia sehemu ya music pia unaingia tena hapa juu my music. Ya, ukishaingia hapa wanakuonyesha audio zote zilizopo kwenye simu yako. Nadhani labda hii hapa ndo nimeipenda, basi nitabonyeza hapa sehemu ya use. Nitabonyeza hapo. Kisha bonyeza audio inakuwa imeshakuja huku. Kama ambavyo tunaona.
Ya, ngoja tuangalie baadhi ya editing hapa kupitia InShot. Kwa mfano clip ndo hii.
Ya, unaona hapo sauti iko juu kuliko mtu anavyoongea. Kwa hiyo kama kawaida unagusa sehemu ya audio, alafu unasogea mbele hapo kwenye volume, utaishusha sauti. Unashusha mpaka kiwango ambacho unaona inakaa vizuri. Utajaribu hapa.
Ya, ngoja tuangalie baadhi ya editing hapa kupitia InShot. Kwa mfano clip ndo hii hapa. Mwanadamu utakapotumia njia za aina.
Ya, kwa hapo nadhani volume inakuwa inatosha. Tumeweka volume 12 na inasikika kwa umbali. Kwa hiyo hapo tayari tuna add hiyo sound. Lakini pia jambo la mwisho liko hapa. Clip yangu na dakika 2 na sekunde 27. Halafu sound tuliyoweka ina sekunde kadhaa, haifiki mwisho. Maana yake hapo cha msingi nitaigusa hii audio niliyoweka na kuja hapa mbele mwishoni kabisa hapa pameandikwa duplicate. Kwa mimi nitabonyeza duplicate, ita double. Nitabonyeza tena ita double. Sasa hapo kuna jambo la msingi la kuzingatia. Hii audio kabla haujaanza kuduplicate, hakikisha umesha adjust volume. Tumesha adjust volume 12 ndo naanza kuiduplicate, kwa sababu usipo adjust volume hii ya kwanza ukaduplicate kwanza, halafu baadaye unakuja kuadjust volume hii clip ya kwanza, hii sound ya kwanza, ukaadjust volume hii, utatakiwa adjust na hii ulio duplicate, utatakiwa uadjust tena na nyingine. Kwa kama hii ya kwanza ulisha adjust volume, unavyokuja kuduplicate inakuwa ina duplicate ikiwa tayari voice, inakuwa ina duplicate ikiwa tayari volume umesha adjust. Kwa hiyo ni kitu ambacho Unaweza ukafanya makosa. Kwa hiyo unakuta umeweka clip yako, umeweka sound vizuri, umeduplicate, mwisho wa siku unakuja unapunguza hiyo ya kwanza, alafu zile za mbele umesahau. Kwa hiyo unakuta clip imeanza vizuri, kule mbele sound inakuwa juu kuliko maneno unayokuwa unaongea. Kwa hiyo mwisho wa siku unakuja kugundua umesha save tayari, umesha export au umesha upload mtandaoni. Kwa hiyo mwisho wa siku unakuta umeharibu. Kwa hiyo ni jambo pia la nyongeza la kuzingatia.